Rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, yu hali gani? Leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi cha Uwahabi Mtandaoni. Kama ilivyo ada na kawaida, tutakwenda kuangazia moja ya klipu muhimu mno ambayo nimekutana nayo katika pitapita zangu, na bila shaka nilipoiona tukasema hii sitaiacha, ina wajibu wa kuweza kuipatia ufafanuzi katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, na haswa inayohusu masala mazima namna gani mawahabi wanavyoipata na kuichukua ilmu yao. Hapa sasa patakupa mwangaza wewe ambaye upo katika genge la kiwahabi na haujui namna gani wanaokuongoza wameipataje elimu yao, na wewe unatakiwa ufanye nini ili kuweza kupata elimu yenye usahihi, yenye ukweli, yenye misingi, ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kama ilivyo ada na kawaida. Leo naye Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali atakwenda kung'ana naye hivi punde, na kisha baada ya hapo palipo na nyundo atagonga nyundo, palipo na uchambuzi atatoa uchambuzi, ili watu waweze kubaini makubwa yaliyopo katika klipu hii ambayo mawahabi wao wanao itakidi zao ambazo wanaamini kwamba elimu yao inachukuliwa katika mfumo wa namna hiyo ambao wao wanayoiamini na wanaamini kwamba ndio elimu yenyewe. Muda huu nitapiga salamu na kisha baada hapo tutakwenda kusikiza klipu hiyo, na kisha palipo na nyundo patagonga nyundo, palipo na maelekezo pia yatatolewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tunaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Ramadhan. Naam, kama ilivyo ada, Dr. Saidna Sheikh Usman Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kuendelea kuzichakata habari kutokana na kipindi hichi cha Uwahabi Mtandaoni, lakini pia tupo katika mwendelezo wa mwezi mtukufu Ramadhani katika funga ya somo bora kabisa, ambapo bila shaka tunazidi kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa na wagonjwa na wagonjwa Allah aponye wagonjwa wao, lakini pia tulio na afya tuweze kushiriki vyema somo mwezi mtukufu Ramadhani, hasa kuchunga vile vitenguzi vya saumu yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, katika picha zangu nimekutana na clip ambayo tunataka tukaisikilize, ili palipo na nyundo ugonge nyundo, palipo ufafanuzi watu waweze kupata ufafanuzi wenyewe, na ikanishtua zaidi namna ambavyo silsila na taratibu wanavyoichukua elimu yao.
Ya Allah.
Mimi binafsi kanipa hofu. Je, sijui wewe itakuwa katika hali ya namna gani? Tungependa kwamba tuisikilize kwanza, alafu kisha unaweza ukabaini jambo kubwa na jamii kwa ujumla inaweza kuzinduka kutokana na mfumo ambao mawahabi wanaoipata elimu yao. Naam, kwa hiyo napenda sasa hivi twende ukasikilize na kisha upate cha kuzungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
يعني نحن الآن طلاب علم كما تعلمون مما يعاب علينا أنه ليس لنا شيوخ، هذه حقيقة واقعة.
وأنا في.
Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
nimemsikia baba na andamizi la mawahabi Sheikh Albani yanasema wazi kabisa, dhahir kabisa, sisi hatuna mashekhe. Maana yake dhahir kabisa, wao hawasomi ilmu kutoka kwa mashekhe. Kwa hali ya namna hiyo ni dhahiri bila chenga wala wasiwasi, mawahabi hawana silsila ya ilmu. Na kwa kuwa hawana silsila ya ilmu, maana yake ilmu yao itakuwa na mashaka na itakuwa na tabu na shida katika umma na jamii.
Shaka. Jamii.
Dhahir shahir, Albani anasema dhahir, sisi hatuna mashekhe.
Mashekhe.
Dhahiri kabisa maneno yake ameyasema katika hali ya namna hiyo. Hivyo wewe ambaye una akili sawa sawa na unajua siku zote ilmu inakwenda kwa silsila, uchukue ilmu kutoka kwa shekhe huyu, naye alichukua kwa yule, yule alichukua kwa yule, mpaka inakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ndiyo ilmu salama. Lakini ukiona mtu anakwambia dhahiri hana mashekhe, maana yake kajisomea somea vitabu tayari na yeye kawa shekhe kwa kujisomesha somesha yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Hili ni tatizo kubwa sana katika hali za namna. Ndio maana tunaona kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, kupingapinga sana kwa kila jambo.
Tunaona dhahiri shahiri kabisa ni ishara dhahiri ya kwamba ilmu ndogo.
Ndogo.
Kumbe jamaa zetu hawa wanajisomea somea wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa kuwa wanajisomea somea wao wenyewe, mengi wanashindwa kuyafahamu kwa utaratibu wake, hivyo kupinga kunakuwa kwingi sana.
Wake. Mwingi.
Dhahir shahir, Sheikh Albani amesema hivyo. Gwiji la Kiwahabi limeweka wazi kwamba hawana mashehe katika hali za namna hiyo. Twende sambamba.
Naam.
واقعة.
وأنا في جهارا وفي كتبي وفي دروسي إن أنا نادم على بعض كتبي الأولى. أنا تمنيت لو أني صبرت على نفسي لحد ما استويت شوية ويعني كان عملي أجود.
العلماء المتقدمين الذين كانوا ينهون أن يأخذ العلم من الصحف وأن يكون
Haya, huyu bwana naye anakuja anasema gwiji la Kiwahabi, yeye anasema wanavyoni ambao waliotangulia, kwa maana wanavyoni wa zamani kuanzia zama za Mtume mwenyewe kuja mpaka kwa masahaba, kuja kwa tabi'i, kuja kwa tabi'i tabi'ina na wengineo katika wanavyoni waliotangulia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema hao walikuwa wanakataza watu kujichukulia ilmu wao wenyewe katika vitabu kwa sababu watakuwa masuhufia. Cha ajabu, Wahabi huyu anasema hayo ya kukataza watu wasichukue, wasijisomee wenyewe, hayo yalikuwa ni zama hizo, kwa sababu vitabu vilikuwa ni matini havina sharhe. Kwa kuwa vilikuwa ni matini havina sharhe, hapo ilitakiwa wewe ukasome kwa shekhe.
Kwa mwalimu.
Lakini kwa kuwa tayari sasa hivi kuna sharhe, hakuna haja ya kwenda kusoma kwa shekhe, si mtihani huu.
Shekhe, mtihani mkubwa.
Sasa msikilize wana wa vyuoni wanasema nini katika masala haya. Ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Abu Hayyan, bwana mkubwa Al-Hafidh Al-Kabir Al-Khatib Al-Baghdadi, nakla an ba'd al-muhaddithin, yeye alikuwa anasema haya akiyanukuu kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa ilmu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi sallallahu alayhi wasallam.
Yeye anasema man talaa alkutuba linafsihi biduni muallimin yusamma sahufiyan, yeyote yule ambaye atakayejisomea somea mwenyewe vitabu bila ya kuwa na mwongozo wa mwalimu anamwelekeza hapa pana ufafanuzi kadha, hapa pako kadha, bila kuwa katika hali za namna hiyo, huyu mtu haitwi mwana wa chuoni, bali anaitwa sahufiyan, ni mtu ambaye anayebambia bambia katika sahifa na kurasa zilizo katika vitabu.
Ya Allah. Chuoni. Vitabu.
Mawahabi wanatubainishia dhahiri shahiri kabisa ya kwamba wao ni masuhufia, ni watu ambao hawana silsila wanayosoma kwa mashekhe katika hali za namna hii.
Mashekhe.
Kunakosa kuwa na matatizo duniani, wanakosa kuwa ni genge hatari, hili linakosa kuwa ni genge lenye kuleta madhara katika umma na jamii.
Lazima yapatikane. Genge hatari mno.
Lazima litakuwa na uelewa mbovu, kwa sababu halina murshid, yule ambaye atakayemuongoza na kumwambia haya maneno yamekusudiwa kadha, hapa hii sentensi imekusudiwa kadha. Kwa kukosekana hayo, wao wamechukua katika vitabu ikawa wanaitwa suhufia katika hali za namna hiyo.
Masufia. Na masufia shekhe ndio karibia wote mawahabi, sababu tazama hata uzungumzaji wao, staili zao ni za namna moja.
Naam, sah. Ndio masuhufia sajisi walivyo. Sasa kadhalika wakana Abu Hayani al-Andalusi, na alikuwa Abu Hayani al-Andalusi an-Nahwi, kathira ma yunshid, alikuwa na maneno anasema hivi: yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmi liidraki al-ulum. Siku zote anadai au anadhani mtu mpumbavu, anna alkutuba tahdi, ya kwamba vitabu tu akisoma vinatosha kumuongoza yeye katika kumjua Mwenyezi Mungu au katika njia iliyo sawasawa. Bwana mkubwa Abu Hayani al-Andalusi anasema mtu mpumbavu na mjinga siku zote huwa ana tabia ya kuhisi kwamba akisoma kitabu anahisi tayari kaishapata ilmu, kumbe kile kitabu kina nini? Msikilize namna alivyosema, akha fahmin Liidraki lulum, yanahisi ya kwamba kusoma vitabu ndio ufahamu ambao utampelekea yeye katika kutambua ilmu. Mtu mjinga anakuwa hivyo, yeye anahisi kwa kule kusoma kwake vitabu anahisi ni kitu ambacho bila shaka kitamletea fahamu ya kujua kile kinachokusudiwa katika hali za namna hiyo. Msikize Abu Hayani al-Andalusi anasema nini? Wama yadri ljahulu, na wala hatambui mtu mjinga, bi anna fiha ghawamidha hayarat aqla alfahim, ya kwamba ndani ya sentensi hizo ghawamidh, kuna maneno magumu, kuna maneno ya kifalsafa, kuna maneno yakihitaji uchambuzi. Mtu anayejichukulia chukulia vitabu mara nyingi sana mtu huyo huwa hajui zile sentensi zinazotaka uchambuzi ni zipi, hafahamu. Yeye anatafsiri tu zile dhawahir, yale yani zile tafsiri za dhahiri dhahiri, matokeo yake anaanza kuleta shida katika jamii na umma katika hali za namna hii. Bwana anasema zamani ilikuwa kwenda kwa shekhe ilikuwa safi, lakini kwa sasa kuna haja ya kwenda kwa shekhe kwa sababu vitabu namna vilivyo vinaonyesha dhahiri shahiri kabisa, vimeshatengenezewa sharhi kutoka kwa yani vishatengenezewa sharhi.
Sasa hivi vya sharhi maanake vinajitosheleza.
Kwa hiyo hakuna haja tena. Aiwa. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kusoma, hakuna haja ya kwenda kwa shekhe, hakuna haja tena ya kuwa na silsila katika elimu yako. Hii si hatari hii.
Hatari sana, hatari kubwa.
Sasa sikiliza bwana mkubwa huyu anasema nini? Anasema idha rumta aluluma bighairi shaykhin, pindi ambapo utapokuwa wewe ni mtu wa kujisomea somea vitabu alafu ukahisi umechukua ilmu bila ya kumpata shekhe au mwalimu anayekuongoza katika yale ambayo yaliyoandikwa katika hivyo vitabu, hatari yake ni nini? Bwana mkubwa anasema dalalta ani siratil mustaqim, bila shaka utapotea na utatoka kabisa katika misingi ya njia iliyonyooka. Maadamu tu unachukua chukua vitabu wewe mwenyewe, kama jinsi ambavyo mawahabi wanavyotudhihirishia dhahiri ya kwamba hawana mashehe na wao wanachukua elimu zao kutoka katika vitabu bila ya mashehe wanaowaelekeza na kuwafahamisha. Bwana mkubwa Abu Hayani al-Andalusi anasema dalalta ani sirati almustaqim, utapotea katika njia iliyonyooka, kwa sababu ndani ya hivyo vitabu kuna ghawamid.
Iliyonyooka.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, wewe unakumbuka kuna mtu alikuwa anapata tabu sana na maneno yanayosema fa Muhammadun huwa Allahu.
Naam. Wallahu.
Sasa yeye anatafsiri dhawahir. Unaona kazi hiyo? Kwa nini?
Nakaa anapata tabu sana
Kwa sababu ni kitabu ambacho kakichukua hakukisoma kwa wenye kitabu chao, hataki kwenda kwa wenye kitabu chao wampitishe, hataki.
chao.
Kwa nini?
Anajisomesha
Kwa sababu ndio utaratibu wa genge la Kiwahabi, ni kujisomea somea wao wenyewe.
wenyewe.
Sasa anatafsiri kwamba Muhammad ndiyo Mungu mwenyewe. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo matokeo yake anawatia watu makosani kwa makosa ya kwake yeye mwenyewe, kwa uelewa wake wa hovyo.
Yeye mwenyewe wenyewe.
Basi katika mazingira ndivyo alivyo mawahabi katika hali za namna hii. Na mmoja anasema man jahila shay'an ada, yoyote yule ambaye atakayekosa kukijua kitu basi ukitia kasoro. Yaani ukiona mtu kwamba kitu hakijui atakitia kasoro.
Kasoro
Ndivyo watu namna walivyo katika mazingira kama haya.
walivyo.
Sasa mtu akwambia Muhammad huwa Allah, sikiza tafsiri yake, Muhammad ndiyo Mungu mwenyewe.
Ndio Mungu mwenyewe.
Wapi na wapi haya maneno haya? Unamwambia sasa wenye vitabu vyao wapo, hebu wafate, kawaambie shekhe bana, hii sentensi hapa imekaaje?
Imekaaje?
Alafu uone jinsi watu wanavyokupopotelea, kwa sababu ni cha kwao, wamekisoma, wanakijua, wana maarifa nacho katika hali za namna hiyo. Sasa mawahabi wako hivyo, wao wanachukua alafu wanaanza, unaona hapa kufuru kabisa, kufuru kufuru kufuru, kumbe ni ile tafsiri yake yeye na ule uelewa wake yeye ndio kufuru, na ule ufahamu wake yeye ndio kufuru yenyewe.
Kufu yenyewe.
Naona kazi jinsi ilivyo. Ndio manjahila shay'an ada, yoyote yule ambaye hatokijua kitu basi ukitengenezea uadui kwa sababu tu kitu hicho yeye hakijui katika hali za namna hiyo.
Hakijui.
Wallahi ni hatari sana.
Ni hatari kweli.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani. Sikiliza sasa, mwishoni na maliza maneno ya Abu Hayani al-Andalusi anasema, wataltabisu al-ulumu alayka hatta tasira adalla min Toma al-Hakim.
Yani lau kama mtu atakuwa na tabia ya kujisomea somea mwenyewe vitabu bila kuwa na shekhe anayemfafanulia zile sentesi zilizokuwa na ghawamid, basi bila shaka atachanganya changanya katika masala ya kiilmu na kadhalika, atakuwa kama alivyotoma hakimu katika hali za namna hii.
Hakimu.
Ni hatari ndugu zanguni katika sasa huyu bwana yeye anasema dhahiri shahiri kabisa, anasema kusoma ilikuwa natakiwa watu wasome zamani ndio wasome kwa mashekhe, na ni kwa sababu vitabu vilikuwa vimeandikwa kwa matni tu, lakini kwa sasa kwa kuwa vitabu vina sharhi, hakuna haja tena ya kuwa na mashekhe.
Sasa hivi Mashekhe
Maana yake hata mashule na marakizi mbalimbali zifungiliwe mbali, hazina kazi.
yafungwe, hazina kazi.
Kwa sababu gani? Vitabu tayari vina sharhi. Je, sharhi inaweza kuwa imejitosheleza kweli?
Ni shekhe.
Lazima apatikane shekhe, lazima apatikane mwalimu atakayekuongoza hizi sentesi. Hapa kuna ijaz, hapa kuna almasawat, hapa kuna kadha, hapa kuna itnab, hapa kuna kadha. Lazima apatikane shekhe wa kukubainishia hayo. Hiyo ndiyo inayoitwa ilmu, sio kuchukua chukua tu katika vitabu na kuleta kelele katika mitaa na katika umma na jamii.
Ilmu.
Sikilize namna alivyomaliza, ndio utacheka sasa.
صحفيا. هذا عندما كانت الكتب هي متون فقط بلا شروح.
Haya, anasema masala ya mtu kuwa suhufian kwa kujisomea mwenyewe vitabu, hii ni kwa sababu vitabu vilikuwa katika matini tu bila kuwa na sharhi katika hali za namna hiyo.
Sharhi.
Hali inatisha ndugu zanguni. Hao ndo mawahabi. Tunapokuambieni mawahabi hawana silsila ya ilmu zao, tunaongea tunachokimaanisha, tuna ushahidi sahihi kabisa.
Kinachofahamika.
Sasa leo anakuja wahabi kwamba yeye ndo anataka kuambia anajua sana, yeye ndio yupo katika manhaji sahihi. Manhaji yenyewe utaratibu wake ndio huu.
Kumbe sahfia.
Wewe uogopi, ushtuki?
Yani kwa kitu ambacho natakiwa tu wabaini kwamba porojo unazosikia nyingi huko ni zinatokana tu na sahfia, kwa sababu wanasoma sentence ambazo hawazielewi, na ndio maana kwa mtu ambaye ana maarifa mazuri hasubuhi kutuleta vitabu vingine. Hicho hicho anachokuja nacho Wahabi unampuliza kwenye hicho hicho na mambo yanakaa vizuri.
Sahihi, kwa sababu anakuwa hazielewi zile sentensi zimekaaje.
Zielewi zile ibara zinavyokwenda.
Mara nyingi ni hivyo.
Hatari sana.
Naam.
Tuendelee kumsikiliza huyu bwana.
هذا قد تغير في الأزمنة المتأخرة، وأصبح الاعتماد على الكتب أولى من الاعتماد على شيوخ ما
Haya, sikiliza sasa huyu bwana alivyokuwa na hatari zaidi. Anasema na haya mambo yamekuja katika zama hizi tulizokuwa nazo, imekuwa ni bora sana kutegemea vitabu kuliko kuwategemea mashehe. Maneno ya Wahabi hayo. Anasema hizi zama tulizokuwa nazo ni bora sana kutegemea vitabu kuliko kuwategemea mashehe katika hali za namna hii.
Kuliko mashehe.
Vitabu ambavyo vilitakiwa visomeshwe na nani?
Na mashehe
Na mashehe. Hawa mashehe wa kusomesha vitabu hawana maana yoyote, ila vitabu vyenyewe ndio vina maana.
hawahitajiki. Vina maana.
Hauoni kama kipofu akimwongoza kipofu wote wawili wanaingia shimoni pamoja? Ndio kinachotokea kwa mawahabi katika hali za namna hii. Ndio maana unaona sasa hivi kelele zimekuwa nyingi, kupambana kumekuwa kwingi. Kwa sababu gani? Kitabu kinahitaji shekhe ili kiwe kitabu kweli. Sasa shekhe hatakiwi, alafu anakuja mtu yeye anachukua kitabu anasema ni bora zaidi kutegemea kitabu kuliko kumtegemea shekhe.
Kuliko shekhe. Shekhe.
Na wewe unajizima data katika hali za namna hii. Amkeni ndugu zangu, huu mpango mkakati wa kuja kuharibu dini. Hakunaga vitu vya namna hii. Mtazame Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwani Mwenyezi Mungu alishindwa tu moja kwa moja Qur'ani inakuja kwa Bwana Mtume? Kwa nini amekuja na wasita Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam?
Salatu wassalam.
Maana yake kuwe na silsila katika ilmu ya Bwana Mtume Muhammad.
Silsila. Sallallahu alayhi wasallam.
Anakuja Jibril anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Qur'ani kadha, jambo kadha, mambo yapo katika hali ya aina kadha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha Mtume anachukua yale aliyoelezwa na Jibril anakwenda kuambia masahaba wake. Kisha masahaba na wao wanawafundisha waliofuata, waliofuata, waliofuata mpaka imefika kwetu sisi.
Hapa tulipofika.
Leo anakuja mtu anakwambia hakuna maana yoyote ya
Vitabu tu.
kuwa na mashehe, kuna maana ya kuwa na vitabu. Tukiwa na vitabu hamna tatizo. Ndio makelele na vurugu na mitihani inakuja hivi sasa katika hali za namna hii. Sentence nyingi hazifahamiki, watu hawazielewi katika taaluma za kiilmu, bali wamekuwa wanafahamu vya hovyo hovyo, alafu kadhalika wanaanza kuwatuhumu watu katika uhovyo walioufahamu wao katika hali za namna hii.
Ovyo ovyo.
Hii ni hatari sana.
Ni hatari sana, hatari.
Anasema dhahiri kabisa, Wahabi huyo dhahiri kabisa. Sasa hivi usitegemee shekhe, tegemea kitabu.
Yani kwa lugha nyepesi, yani mawahabi habari za kukaa darasani kuelekezwa wao hawana.
Sahihi, hawana
Sasa hivi ni kuangalia tu una kitabu, kaa hapo kitabu chako mwenyewe jisomeshe, ukimaliza shekhe wewe, ukimaliza ukiona kitabu kinakuchukulia muda mrefu, ChatGPT ingia pale akupe vitu, ukimaliza kupewa vitu shekhe wewe ingia mtandaoni, leta kelele na porojo nyingi katika jamii.
yu sahihi, ingia fanya maajabu, hatari kabisa.
Hatari sana. Tuendelee kumsikiza huyu jamaa huyu.
جاهيل لا يلتزمون بمنهج أهل السنة والجماعة.
Haya, mwishoni anatukana kabisa tena, anasema mashekhe ni wajinga ambao hawajilazimishi katika manhaji ya sunna, yani katika manhaji ya sunna.
Kia kiwahabi.
Yani na ukisikia sunna kwa mujibu wa Wahabi, manake ni manhaji ya kiwahabi.
Kiwahabi.
Manake yule ambaye atakayeachana na fikra na mawazo ya kiwahabi, wanamtoa kwamba wewe sio mtu wa sunna, wewe ni mtu wa bid'a. Yani ili uwe mtu wa sunna ni lazima uwe ni mtu ambaye unafata mawazo ya mawahabi.
Uwe kiwahabi.
Hii ni hatari. Ukisikia sunna ukahisi kwamba sunna za Mtume, ni sunna za mawahabi.
Hatari.
Maana kuna sunna za aina mbili. Kuna sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kuna sunna za mawahabi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika kipindi kijacho tutakuja kubainisha sunna za mawahabi zikoje na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zipoje.
Mawahabi. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtaona ni sunna mbili tofauti kabisa katika hali za namna hii.
Tofauti.
Sasa huyo anasema kwamba mashekhe ni wajinga tu, isipokuwa vitabu ndo safi.
Hawana yani.
Yaani hiyo vitabu vimeandikwa na hao mashekhe, alafu hao mashekhe ni wajinga, alafu vitabu havina ujinga.
Alafu leo vida
Huo ndio Wahabi ujue.
yani muda huo anakubali, muda huo huo anasahau.
Muda anasahau. Ndio Wahabi alivyo.
Yaani ajiziba data.
Sahihi, yani hatari sana.
Hatari sana.
فكل سنة كنا نعرفها نعتقد أنها واجبة. حتة بقى واجب ومستحب ما كناش نفهم الأصول ده، وإن في درجات في الأحكام الشرعية والكلام ده، ما كناش نعرف الكلام ده.
أما حكم الدراسة في الأزهر علما بأن العقيدة أشعرية، ادرس واتقي العقيدة الأشعرية. في الجملة فيه فصل للبنين عن البنات، والعقيدة الأشعرية علم أبنائك العقيدة الصحيحة.
أنا أقر وأعترف
Haya, sikiza maneno sasa. Huyu bwana yeye anasema ana uqiru wa a'tarif, mimi nakubali na nakiri wazi wazi kabisa. Sikiza anachokikubali na anakiri. Sikiliza, kwa kuwa wao ni masahafia, ni watu ambao wana tabia ya kujichukulia chukulia tu maneno katika vitabu bila ya mashehe.
Kwenye vitabu.
Sikilize anavyosema nini sasa. Anasema mimi nakiri na nakubali nini. Sikiza anachokiri na kukikubali.
أننا كدعاة إلى الله تبارك وتعالى طيلة السنوات الماضية
Haya, anasema sisi ni madai ambao tunawalingania watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka miaka mingi.
Mingi
Hii ni kazi yetu ambayo tumekuwa tukiifanya katika hali za namna hiyo.
tukiifanya.
Sikiliza sasa hiyo kazi wameifanya ikiwa katika utaratibu gani? Sikiliza hapo.
وقع منا بعض الأخطاء في الخطاب الدعوي إلى المدعوين، وأسمعنا الناس بعض الكلمات التي لا يليق أبدا أن تكون مرتبطة بمنهج أرق الدعاء.
Haya, anasema bila shaka ndani yake tumekuwa tuna maneno na ibara ambazo tunazitumia hizo hayo maneno pamoja na ibara kimakosa. Tena kimakosa ambapo ibara hizo hazitakiwi kabisa kuzitumia kwa utaratibu tumekuwa tukiutumia sisi, utaratibu ambao bila shaka haswa kwa wale ambao wanawalingania watu kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu na kumjua Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anakiri na kukubali ya kwamba kwa kuwa wao ni masahufia wanajisomesha somesha wenyewe vitabu, anakiri zipo ibara wanazipeleka hovyo, yani wanazipeleka hovyo kabisa, na haswa kwa wale ambao wanaowalingania.
Wao wenyewe.
Anakiri kabisa ipo katika hali za namna hiyo, na lazima iwe hivi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa sababu zile ibara zina ghawamid, kuna maneno magumu mle, kuna maneno ya mafumbo mle, kuna maneno yanahitaji uchambuzi.
Lazima iwe hivyo Sheikh. Uchambuzi, ufafanuzi.
Kuna sasa wao yale maneno hawayapati, wao wanachokifanya wanachukua dhawahir, yani wanachukua ule udhahiri wa maneno yenyewe namna yalivyo. Ndio maana huyu bana anasema mimi nakiri na ninakubali wazi kabisa, zipo ibara, yapo maneno ambayo tunayatumia, maneno hayo tunayatumia kimakosa, hayako sawa.
Katika taratibu ya zile dawa ambazo tunazozifanya sisi, haswa kwa wale watu wetu ambao tunaowalingania katika haja namna hiyo. Wahabi huyo anakiri na kukubali kabisa ya kwamba yapo maneno yanatumika katika utaratibu ambao sio sawa sawa, na mimi nitakuja kuyaweka hapa hayo maneno ambayo na mtakuja kubaini, alafu nitakwambieni tafsiri ya Kiwahabi ni hii, tafsiri ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ni hii, alafu ndio mtakuja kuona hichi alichokisema ni sahihi kabisa katika hali za namna hiyo.
Maana yake sahihi. Ni hii.
Kwa hiyo genge la mawahabi ni genge ambalo halina ilmu.
Yani
Ilmu zao ni za kuokota okota tu kwenye vitabu ayuwa masufia.
Masuhufia hao.
Kwa hiyo kwa hali hiyo ndio maana unaona kelele zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, rududi za ovyo ovyo nyingi na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Nyingi.
Lengo letu tunataka tuwazindue watu wetu mfahamu kabisa genge hili la mawahabi ni genge hatari sana. Kwa anayetaka kuacha akili yake huru atabaini haya katika hali za namna hii. Sasa yeye mwenyewe anasema kuna makosa mengi katika zile ibara. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika suratu Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, bali mara kadhaa wanadamu jinsi walivyo huwa wana tabia ya kukadhibisha, kupinga kile ambacho ilmu nacho hawana.
Hawana
Kwa hiyo ukimwona Wahabi katolea mshipa wa shingo kitu anapinga na kubisha, fahamu kabisa kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala anatolea mishipa ya shingo na kukipinga na kubisha kwa kasi kubwa, kwa sababu tu ilmu ya kitu hicho hana katika hali za namna.
nguvu kubwa. Hana.
Waqala shair, na amesema mmoja katika washairi wenye ilmu, anasema atana anna sahlan dhamma jahlan uluman laysa yudrihinna sahal uluman law daraha ma qalaha walakin arridha biljahli sahal. Anasema atana, zimetufikia habari, anna sahla dhamma jahla, ya kwamba siku zote, yani mtu mwenye kufanya tasili, yani kurahisisha kitu hivi, basi dhamma jahal, basi hilo ndio jambo baya, ndio ujinga zaidi kuliko ujinga wa aina yoyote. Ilmu inataka wewe utumie muda mrefu kuitafuta ilmu.
Ilmu.
Wewe unarahisisha tu, tachukua tu kitabu nitasoma, basi nitakuwa tayari nishapata ilmu.
Nitasoma
Huu ndio ujinga zaidi kuliko ujinga katika hali za namna hiyo.
ujinga mwingine.
Tena anasema uluman, anakuwa mtu yo ni mjinga sana katika kuijua ilmu, lan yadriha sahal, kwa sababu siku zote ilmu hawezi kuitambua na kuijua mtu mwenye kufanya sahal, yani yule ambaye mwenye kurahisisha rahisisha majambo tu kwamba tayari kashakuwa na ilmu, kashakuwa na maarifa.
Mwalimu.
Ilmu haiwi hivyo we mzee. Lakini kadhalika uluman lau daraha ma qalaha, lakini kadhalika ilmu namna ilivyo, lau angejua asingesema ya kwamba mambo ya sahal, kurahisisha rahisisha mambo. Angejua ilmu njia zake, angejua ilmu mapito yake, angejua ilmu taratibu zake na ugumu wa ilmu namna ulivyo, asingerahisisha hivi katika hali za namna hiyo. Walakin ridha biljahl sahal, lakini kule kuridhia ujinga ndio kule kufanya ilmu ni kitu chepesi.
Chepesi.
Unaona kazi? Yani kule kuridhia ujinga ndio kunafanya ilmu kwamba ni kitu kidogodogo tu, chepesi chepesi tu.
Ujinga chepesi sana na
Mtu anaweza kuchukua vitabu vyake akaweka hapo tayari, naye ni mwanachuoni, anaanza kutoa fatawa katika hali za namna hiyo.
fatwa. Na hili shekhe ndo janga kubwa ambalo linaikumba jamii yetu kwa sasa, kwa sababu unabaini kwamba yupo kijana ambaye ndo kwanza kaanza kuingia katika ulimwengu na dunia, sasa anajaribu kujikokota, eti naye anataka kupambana na watu madai wa zaidi ya miaka 20 30, yeye anajua kuliko yule ambaye yuko miaka yote akifanya jitihada za Mwenyezi Mungu. Lakini pia kibaya zaidi shekhe, nakwenda mbali zaidi, ni kwamba yani mtu akisoma kurasa zake 2 3 tayari sofia tayari anajua yeye anaweza kumwambia mtu chochote kwa jambo lolote kwa mazingira yoyote, kumbe sofia tu.
Sahufia. Msikize Al-Imamu Shafi, namalizia hapo. Al-Imamu Shafi anasema lan tanala al-ilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Sawa? Anasema Al-Imamu Shafi lan tanala al-ilma illa bisittatin, ilmu huwezi kuipata isipokuwa iambatane na mambo sita, ndio ilmu utaipata.
Sita.
Huyo ni nani?
Imamu Shafi'i.
Al-Imamu Shafi'i, huyo ni salafu salihi. Sawa, Al-Imamu Shafi'i ni salafu as-salihi.
Saleh.
Anasema ilmu huwezi kuipata isipokuwa lazima iambatane na mambo sita. Akasema saumbika bitafsiliha bibayani, nitakueleza an tafsiliha, kwa ule ufafanuzi wake kwa ubainifu. Jambo la kwanza akasema dhaka, lazima kwanza uwe na akili sawa sawa. Sawa. Lakini jambo la pili akasema wahirsun, lazima uipupie hiyo ilmu yenyewe. Jambo la tatu akasema wajitihadun, lazima uwe na juhudi katika hiyo ilmu unayoendea. Lakini jambo la nne akasema wabulgha, na lazima uipende hiyo ilmu yenyewe na uende dipu kwa ndani kabisa katika ilmu yenyewe.
Ndani.
Lakini jambo la tano akasema suhbatu ustadhin, uambatane na mwalimu.
Mwalimu
Alimamu Shafi anafundisha watu wasijichukulie wenyewe ilmu, lazima wawe na walimu.
wenyewe. Mwalimu.
Lakini kadhalika jambo la sita akasema watulu zamani, na lazima ukae muda mrefu ukiitafuta hiyo ilmu, sio miaka yako miwili au siku zako tatu tayari na wewe ushakuwa mwanachuoni tayari unaanza kuvimbisha mishipa ya shingo, unaparamia watu ambao wana maarifa makubwa kukuzidi kwa miaka.
Ilmu. Mwalimu. Unafutu.
Kwa kweli ni hatari sana katika hali za namna.
Ni hatari kubwa mno.
Sasa Imam Shafi aliyajua haya, ndio maana akasema ilmu haipatikani ila kwa mambo sita.
Sita.
Sasa nje ya haya mambo sita, wewe ni suhufia tu katika hali za namna hii.
Za namna hii.
Kwa hiyo cha msingi ni kitu kimoja, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, kabla tujaingia katika kusoma message na ni comment, mimi ni washtue tu na kuwazindua ndugu zangu ya kwamba genge hili la mawahabi 90% ni watu ambao wanachukua chukua maneno katika vitabu na hawana walimu.
Naam. Komenti.
We muulize tu mtu, je, hicho kitabu unachotuonyesha hapo au unachotusomea hapo umesoma kwa shekhe gani? Muulize, alafu usikilize hayo majibu utakayoyapata. Ni hatari sana, yaani kakusomesha nani hicho kitabu?
Itachoka.
Wallahi ni matatizo makubwa katika hali za namna hii.
Ni hatari sana Sheikh.
Inshallah biidhnillah, tunaomba Mola wazindue na atuzindue katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kama ilivyo kawaida, nadhani sasa kwa wale ambao wanafahamu mawahabi silsila ya elimu hawana, na kwa kuwa hawana ndio naona kelele na porojo zimekuwa nyingi sana katika jamii, na hivi sasa unabaini kwamba mambo yanakuwa yanaenda sivyo ndivyo, kwa sababu wengi wasiokuwa na elimu ndo wengi wanajifanya wasemaji, yanayotakiwa kusemwa hawayasemi, yasiyotakiwa kusemwa ndio wanaparamisha mishipa. Hivyo rudi zimekuwa nyingi sana. Hivyo ili uwe mwanachuoni uwe na elimu, lazima uwe na silsila ya elimu yako. Imechukua kwa nani, imekwenda kwa nani, imekwenda kwa nani, imekwenda kwa nani, mpaka kufika wewe ilipokufikia, imefika katika hali ya namna gani. Kipindi chetu hichi tutakwenda leo kutazama comment mbili tatu ambazo bila shaka tutazisoma hapa, na kisha baada ya hapo utaziona namna ambavyo utabaini hapa mambo makubwa mawili. Utabaini baina ya watu wetu wa tasawufu na watu na mawahabi. Utabaini mwenye kwenye comment hizi na ambavyo mambo yanavyokwenda, na ukiona utajua kwamba bila shaka Wahabi yupo kazini akimfanyia kazi Yahudi ili kuendelea kuhuisha sunna ya Kiyahudi, sunna ya Kiwahabi. Mambo yatakuwa kama ifuatavyo. Twende tukasikilize, tukasome comment mitatu shekhe, na kisha baada ya hapo watu waweze kubaini ambayo mambo yanayojiri hasa kwa jamii yetu hapa Tanzania na mipakani mwa nchi zingine tofauti tofauti. Kuna mtu mmoja anaitwa Shabani Nyange. Yeye anasema hiki kipindi Allah akidumishe na awape afya njema wa waendeshaji wake. Nafurahi sana jinsi wanavyokwenda na hili grupu la mawahabi ulalo ulalo.
Insha Allah.
Bwana.
Shukran sana ndugu yangu. Mapambano ni makubwa kwa kweli, tunajitahidi lakini wanatukana sana, ila haitaturudisha nyuma insha Allah. Ipo siku watu watajua umuhimu wa hichi tunachokifanya insha Allah. Shukran sana ndugu yangu.
Inshallah. Pia namuona hapa Najma Saidi, yeye anasema shukrani sana kwa kutufumbua akili.
Sahihi kabisa insha Allah.
Lakini pia namuona Abdul Fundi, yeye anasema tunafaidika sana.
Mashallah.
Anasema uwahabi ni ukafiri. Musa huyo, Musa Ayubu, yeye bwana hajasita.
Kaona anyooshe tu, hata kupepesa macho.
Kaenda moja kwa moja. Aiwa.
Hapa pia namuona ndugu yangu Ismaili anasema tunasubiri aje sasa Wahabi mwenye ilmu kubwa kuliko Abu Hanifa aje kupinga haya.
Sahihi. Na ndivyo jinsi ilivyo mawahabi walivyo, huwa kama jinsi yani tulivyoona hapa, hawana mashehe. Kwa hiyo wao kumvaa yoyote ni kitu chepesi, kwa sababu hawana silsila zile za mashehe. Kwa hiyo hata anaweza akatokea Wahabi kweli maneno hayo ya Abu Hanifa akaja akayacrash, akayapinga.
Akayapinga kwa nguvu kubwa
Kwa hiyo hayo ya mambo sio maajabu wala sio aibu, ndivyo mawahabi walivyo.
walivyo,
Sasa hawana mashehe, anaona tabu gani kumvaa mwana wa chuoni?
atamvaa tu.
Ni tabu.
Lakini pia namuona hapa ndugu yangu Hamisi Athmani, yeye anasema hamna adabu na mashehe wakati ilmu yenyewe ya kuungaunga kisha mujipe sifa ya ushehe.
Sahihi kabisa. Tumeona kweli mawahabi hawana adabu na mashekhe. Wewe ulishamuona ni wahabi gani ana adabu na shekhe? Hakuna.
Hakuna.
Lakini kadhalika na ilmu yao haiendi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini isiwe ya kuungaunga?
Sallallahu alayhi wasallam. Ni ya kuungaunga tu shekhe.
Sahihi.
Lakini pia namuona hapa ndugu yangu Ismaili anasema sasa mbona hawa jamaa wanawashtumu wenzao wanaabudia makaburi alafu wao wanaabudu Mungu mwenye mwili.
Ndugu zangu, mimi nikwambieni iko hivi kwa ndugu yetu huyu, ni kwamba mawahabi ndio genge namba moja kwa kuwatuhumu na kuwatukana wasiokuwa wao. Ndio genge namba moja duniani, kuwatuhumu na kuwatukana wasiokuwa wao. Kila kukicha utaona mawahabi wanawaambia watu wa tasawufu waabudia makaburi, wanawaambia mubtadiina wazushi hawa, wanawaambia washirikina, matapeli, sijui, yani kila sifa mbaya mawahabi utaona wanawapa watu wa tasawuf kila kukicha, wao wako hivyo, kwa maana hawa ni washirikina. Lakini uhalisia halisi kabisa wa washirikina wabaya zaidi duniani hakuna kama mawahabi, kwa sababu wao ndio washirikina namba moja. Mungu wao ana mikono, Mungu wao ana miguu, Mungu wao ana macho, Mungu wao ana masikio, Mungu wao ana sura, Mungu wao ana kifua, Mungu wao ana vidole. Yani katika hali, yani ukishasikia tu hivyo tayari, jamani, sio mtu huyo.
Mtu kabisa.
Sasa tukisema hawa wanamwabudu Yesu kama Wakristo tunakuwa tumekosea nini?
Hakuna kosa.
Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo kwa kuwa huyo Mungu wa staili hiyo, sisi tunasema sasa huyo sio Allah, huyo ni Mungu wa kwao wao mawahabi, sio Allah. Sasa kwa kuwa wana Mungu wa staili hii, maana yake hao ni zaidi ya washirikina katika hali za namna hiyo.
Washirikina.
Kwa hiyo kule kuwaambia wenzao kwamba wale waabudia makaburi ni kuwatoa watu katika attention ya kutoangalia ukafiri pamoja na ushirikina wao mawahabi, ili watu wabakie na attention ya kuwaona kwamba hawa watu wa tasawufu ndio wanaoabudia makaburi, ndio ambao washirikina, kumbe washirikina wakubwa ni wao katika hali za namna. Sasa watu washawashtukia sasa hivi, washawashtukia na wanawaelewa sasa dhahiri kabisa.
Watu wameshtukia, watu wanawaelewa. Nikienda kwa haraka haraka hapa kuna mtu anasema mmemjibu vyema anayepromoti suna ya ndevu tu na kuzisahau baadhi ya sunna.
Bwana Moha huyo. Maana kuna watu wanajua ili uwe mtu wa sunna lazima uwe na ndevu ndio utakuwa mtu wa sunna.
Uwe na ndevu nyingi.
Hii ni dini gani hiyo? Dini gani hiyo ambayo inasema kwamba ili uwe mtu wa sunna lazima uwe na ndevu?
Bara hiyo ni dini ya Kiwahabi. Kwa haraka pia namuona hapa kuna mtu anaitwa Diuda Konzi anasema Diwani wewe ni chizi. Kazi hiyo.
Sasa, unaona sasa hapo ndipo ambapo aliposema Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, mtapata kufahamu komenti za watu wa tasawufu, alafu mtajua kabisa Wahabi komenti zake zinakuwa za namna gani, dhahiri shahiri kabisa.
Gani?
Sasa hicho alichokisema huyo bwana ndo Wahabi wenyewe, yaani hapo sio makosa kakosea, ndo Wahabi unataka aseme hayo.
Ndio Wahabi wenye.
Angalia watu wa tasawufu jinsi walivyo komenti vizuri, alafu angalia anakuja Wahabi sasa, huo ndo Wahabi sasa, yaani msipate tabu, huo ndio Wahabi wenyewe.
Yupo mwingine hapa pia anasema Diwani na mdogo wote ni wajinga wa elimu. Kazi hiyo.
Sasa uzuri kitu kimoja, siku zote katika darasa sisi tunasema mpaka tuliposoma
Kabisa.
hawa mawahabi hawana silsila ya ilmu yao. Wajinga wa ilmu wanakuwa kina nani?
Wasiokuwa na silsila ya ilmu.
Hatari.
Kwa hivyo ndugu zangu, nadhani sasa kwa namna ambavyo mmesikia komenti zimekwenda vizuri na watu wapo ambao wameeleza vizuri, na haswa ukisikiliza komenti za tasawufu utabaini kabisa kwamba zinaonyesha kile kilicho na ufasaha wa hali ya juu kabisa, hasa nidhamu na heshima zinatawala.
Habari imekwisha. Adabu, heshima.
Lakini komenti zinazohusiana na masala ya kiwahabi unabaini kabisa kwamba hawana tukisema isipokuwa utovu wa nidhamu na utovu wa adabu, ndivyo walivyopangwa hivyo. Kwa hivyo komenti ulizosikia zisikushtue wala zisikuchanganye, ndivyo mambo yalivyo. Mimi nikwambie kipindi cha Wahabi Mtandaoni kielekea katika kukuzindua wewe ambaye unajikuta unaishi kiwahabi hali ya kuwa wewe si wahabi. Nikutumia fursa hii sasa uzinduke, achana kabisa na genge hili hatari la kiwahabi, kwa kuwa genge ambalo linakuwa halina silsila ya elimu inayofahamika, madhara ni makubwa kwa jamii kuliko kuleta natija au faida kwa jamii yake husika. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba watu wa tasawufu tuzinduke, tuamke, tuamkeni. Watoto zetu huenda wakienda kusoma katika vyuo vya kiwahabi, wakirudi wanaanza vita na tafrani ni nyumbani kwako. Wataanza na wewe, kisha wataenda kuleta balaa kwa jamii inayowazunguka. Hivyo ni hatari sana. Wewe ndugu yangu una nafasi pia ya kuweza kupambana hili jambo. Wewe hauwezi kusema, wapo wanaweza kusema wasapoti kwa uwezo wao wa kusema, lakini pia wewe ambaye unaweza kusema nawe unapoliona jambo lolote ambalo linaleta balaa na hatari katika jamii, lizungumze, wala usilifumbie macho. Kwa ulifumbia macho unawapa nafasi waendelee kuleta madhara makubwa zaidi kwa jamii. Hivyo mambo yanaweza kawa ni hatari sana. Mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi katika kipindi hichi cha Wahabi Mtandaoni, utabaini mengi mazuri na makubwa ambayo atakwenda kuzindua wewe pamoja na jamii pamoja na familia yako, ili tuweze kuishi katika mirengo ya Kiislamu na tusiweze kuishi katika mirengo ya kiwahabi. Kwa wahabi ni hatari mno katika afya na maisha ya jamii zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.